Taarifa kwamba wako kwenye kipindi kigumu cha mitihani, akaona aweze kuwasaidia angalau wapate chakula cha mchana na chai, wapate vitafunio, waweze kufanya mtihani wao vizuri. Sasa leo ameleta ahadi yake na amesema leo yeye hatakuwa apite akabidhi, lakini mzee Jitihada alivyoahidi, na hii inaonyesha spidi ya serikali yetu ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi kuwafikia wanafunzi na kuwafanya wasome kwenye mazingira ambayo yatawafanya wafanye vizuri katika masomo yao. Kwa kweli inapendeza sana. Mzee Jitihada, nikukaribishe kabidhi hivi vitu na ikimpendeza aseme machache kwa wanafunzi.
Oye. Habari za jioni. Haya, majuzi nafikiri hapa tumerudi tena na mwenyekiti amejaribu kuelekeza jinsi gani tunavyotatua zile kero zenu mlizokuwa nazo, lakini pia akaahidi kwamba kutokana na wanafunzi wanaofanya mitihani hawa, imeonekana wa hostel ndio wanapata chakula na chai asubuhi, lakini wale wa day wanafanya mitihani katika mazingira magumu, si ndio? Sasa mwenyekiti akaahidi akasema ni vizuri akaliona hilo kwa pamoja, kwamba aliahidi kwamba atatuletea mchele, atatuletea mikate na sukari na maharage, ili angalau mtu anapopata chakula na jamani. Lakini pia alisema hata na nyie kidato cha pili mtakapofanya mtihani, si ndio? Sasa leo mwenyekiti ameanza, na tunaamini kabisa kama alivyokuwa anawaambia kwamba kama vile mtatimiza wajibu wenu, basi na serikali na chama kitaendelea kutimiza wajibu wake, si ndio? Haki lazima nao utimize wajibu wako, si ndio? Yaani haki inakwenda pamoja, haki yenu msome, na serikali na chama iendelee kutimiza wajibu wa kuhakikisha kwamba na nyinyi mnapata. Sasa nafikiri kwa sababu muda umekwisha, mwenyekiti kwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya wa CCM ili dogo ili aweze kuwakabidhi, si ndio jamani? Na naamini kabisa kwamba hizo zawadi hizo ahadi zake mwenyekiti alivyosema zinaendelea. Alikuwa ananong'oneza kwenda Dodoma muda si mrefu, lakini bado kuna vitu vingine vitaletwa siku mbili zingine zijazo, lakini inawezekana kwa niaba yake naweza nikaja kuwasilisha mimi muda wote vitakapokuwa vimeletwa hivyo vitu. Sawa jamani? Karibisha mwenyekiti wa wilaya ili aweze kusema machache kwa kukabidhi. Karibu mwenyekiti.
Kiromo oye! Mheshimiwa mkuu wa shule yetu ya sekondari, mwenezi wa chama chetu na habari, vijana wangu wapendwa, kwanza nawatakia kila kheri. Mwenyezi Mungu akupeni afya na uzima ili muweze kutimiza majibu yenu, wajibu wenu vizuri wa kusoma bila shida yoyote. Lakini lingine tuombee dua wale ambao wako kwenye mitihani, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie wote wapate kufaulu, semeni inshallah. Wafanye mitihani yao vizuri na waweze, na Mungu abariki shule yetu hii iwe ni shule ya kwanza kimkoa, kiwilaya, kitaifa. Semeni sawa. Semeni sawa. Kwa tu kwa mno, chapeni kazi sasa kusoma. Chapeni kazi kusoma. Kila juhudi mnazozifanya sisi wazazi wenu mnatupa changamoto ili tuweze kuwahudumia vizuri. Nadhani hiki ni kijambo, hii ni zawadi ndogo sana kwa wingi wa wanafunzi wetu. Muongea na mwenezi hapa, na mimi najaribu kuongea na wadau mbalimbali ili tusaidie katika shule yetu hii ya Kiromo Sekondari. Najua changamoto ziko nyingi sana, imani yangu kwamba kila ukishiba na akili zinafanya. Kwa hivyo tu nimekuja kukabidhi, mpokee na muendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nitaendelea kuombea Mwenyezi Mungu ili kila mtu aliyekuja hapa lile lililomleta na lile analosoma, basi Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufaulu na alipate ambayo analihitaji. Ikiwa daktari basi uwe daktari, ikiwa engineer uwe engineer, ikiwa mhasibu uwe mhasibu, ikiwa mwanasheria uwe mwanasheria, ukiwa nesi Uwe nesi, ukiwa daktari, uwe daktari, au sio bwana? Na ukiwa mwalimu. Kwa hivyo tu zawadi kwa wazazi na vyema kwenye masomo yenu. Ndio zawadi ya nani? Ya mzazi. Jitahidini kufanya vizuri ili mzazi wako apate nini? Nguvu ya kuendeleza kwenye masomo. Na pia tu tuziunge juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwamba amedhamiria elimu iwe ni jambo muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Na anatambua kwamba wako watu wengine wanaishi maisha magumu na wengine wana maisha mazuri, lakini rais wetu amejikita zaidi kwa wale ambao wana maisha magumu. Amesema yeye ni mtu wa nani? Maskini, watu wake. Kwa hivyo dhamira yake ni ya dhati, ni ya kweli. Basi na nyie someni ili mumpe nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na someni na sisi ambao tunasimamia ilani tupate nguvu ya kuweza kuwasaidia. Nimechukua fursa hii kukushukuru sana mwalimu mkuu kwa kazi nzuri unaifanya, na kwa kweli wewe ni mfano. Kila nikija na kukuta hapo, tofauti na shule zingine nikienda walimu mkuu hawezi kuwakuta katika shule zao. Mungu akubariki sana mzee. Vijana wanakupenda sana. Au unasemaje? Wanakupenda sana. Na wafanya kazi kwa bila kubuguziwa. Yoyote atakayeleta chokochoko niambie mwenye ilani yangu. Bwana, tunategemea bwana elimu yako wape vijana wetu, naye Mwenyezi Mungu atakuongoza. Na Mungu atakupa zaidi ya hapo ulikokuwa. Naona unalea vijana hao vizuri sana. Basi kwa sababu Mungu abariki sana. Mungu abariki vijana wangu wa Kiromo wakafanya vizuri, na kila mtu Mwenyezi Mungu amjaze elimu, maarifa na akili katika kichwa chake ili afanye vizuri katika masomo yote. Asante sana. Haya, nenda, haya.
Kwa majina naitwa Teresa Ernest, nasoma kidato cha pili B shule sekondari Kiromo. Haki ya mtoto kwa mzazi. Mtoto anaposomeshwa na mzazi wake, baadaye aweze kumuonesha matunda mzazi wake.
Mzazi wake apate nini? Matunda. Hiyo amepata
Jina letu Fadhili Kabasa. Haki ya mtoto kwa mzazi wake ni kusikilizwa na kutendewa anachokitaka.
haki.
Naitwa Sweet Temba, nasoma form 2B. Haki ya mtoto kwa mzazi ni kusoma na kumsikiliza mzazi na kumheshimu.
Makofi kidogo hapo. Hata elimu unayosoma itakuwa bure, au sio? Alafu kumsikiliza. Pili, unaposoma basi ufanye bidii ili mzazi wako afanyaje? Afarijike. Maswali yote wamejibu jibu, lakini kwa moja sasa wote nyinyi kwa sababu mko watu watatu. Wangapi?
Wawili.
Wawili. Hebu na wewe simama. Si mtagawana nyinyi.
Atabakisha.
Haya.
Anza wewe kwa gari sasa.
Haya. Wewe umemtoka?
Aje, mmoja aje.
Hivi ni sukari.